Bana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia taarifa ni nyingi pia kwenye nyanja mbalimbali. Lakini mimi leo hii nimemtafuta MWAYOMBO kwa ajili ya kuzungumza habari za michezo kwa upande wa timu zetu ambazo zinakwenda kutuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, timu nne kwenye hatua ya makundi ya michuano ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup. Bwana MWAYOMBO, kwanza unajisikiaje nikiwa nasema kwamba timu zetu nne zote zimefuzu hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa? Unajisikiaje kwanza?
Ni mafanikio makubwa sana. Unajua si watu ambao tunapenda mpira basi ni ushindi yani. Najiona mshindi kwa sababu tumefanikiwa. Yes. Unajua unapoona mna timu nyingi zinawakilisha kimataifa ama ligi yenu inafanya vizuri kwenye soka la Afrika, hata kama mchukue ubingwa, mnaishia robo tu pale. Nyinyi ni washindi kaka. Yani watu watakuwa wanawazungumza kwa nini? Mna bajeti ya kawaida. Yes. Mnashindana na mijito ambayo wachezaji wawili unakuta nyinyi ndio timu yenu yote ama watatu.
Bajeti zao zinafanana.
Lakini nyinyi mnashindana nao kaka. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Yes, kwa mpira wa Tanzania.
Bwana, CAF Champions League, mabingwa wa Tanzania Young Africans wao wametupwa Uarabuni bwana. Safari Morocco, safari Algeria, lakini bila kusahau safari nyingine kwenda kule nchini Misri. Bana, kwanza hizi nchi kwenye soka la Afrika, ukisikia timu yako imepangwa inakwenda nchini Morocco, nchini Algeria na nchini Egypt, kitu gani kinakujia?
Ni uzoefu ambao wanao kwenye mechi za kimataifa. Unajua kinachotuponza sisi watu wa ukanda huu wa jangwa la Sahara, yes, kusini mwa jangwa la Sahara, hatukuwekeza sana kwenye soka la klabu kwa miaka mingi.
Ndio. Kusini mwa jangwa la Sahara. Ndio.
Ukifuatilia kwenye historia ile miaka kama ya 1990 kuja mpaka 2002 hapa, kulikuwa na hizi klabu kama kina Asante Kotoko, kina ASEC walikuwa wanasumbua sana Champions League, Hearts of Oak na matimu mengine mengi mengi yalikuwa yanasumbua.
Kina Hearts of Oak.
Hayakuwa na mzigo mkubwa, ila yalikuwa yanasumbua. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho ulikuwa unaona kwenye mpira wetu ama kwenye mpira wa Afrika Waarabu walikuwa bado hawajaanza kuweka pesa.
Ndio.
Baada ya Waarabu kuanza kuweka pesa nyingi kaka, kila kitu kimebadilika. Yani historia imekuwa nyingine kabisa.
Meza imepinduka.
Meza imepinduka kwa sababu jamaa wanaweka pesa nyingi, mwisho wa siku mchezaji mzuri yoyote anaenda kwao. Sasa ili ufanikiwe, hawa jamaa lazima ushindane nao na uwezi kuwakwepa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki ni kipimo sahihi sana kwa Yanga. Yaani Yanga kama anataka kuionyesha Afrika kwamba yeye ni mkubwa wakati huu, anatakiwa kupita mbele ya ile kundi pale watu wengi wanaamini haiwezekani kupita. Yes, na ukiangalia kwenye mahesabu tu, yani ukianza wewe mwenyewe yani kwa haraka haraka tukitajiwa, JS Kabylie ndani ya miaka 5 iliyopita hajafanya vizuri kimataifa kuliko Yanga.
Ndio.
Lakini kwa sababu historia inambeba, nchi anayotoka na aina ya wachezaji anaowasajili.
Na
Sababu unajua mwisho wa siku unakuta labda Yanga anamhitaji mchezaji kutoka Ivory Coast na yeye anamhitaji, lazima mchezaji ataenda kule kwa sababu yule anakitita, ataweka mzigo, atamchukua.
ataenda kule sababu ataenda kule mchezaji.
Sasa Yanga amesajili wachezaji wazuri, anataka kuonyesha.
Ndio.
Mimi naona inawezekana kabisa Yanga kuwabiti wale Waarabu na kwenda katika hatua inayofuata, lakini afanye kazi ya ziada. Nini, sio mechi nyepesi. Yani sisi ambacho ama timu zetu nyingi huwa zinafungwa kwa psychology. Yeah, yani timu za kwetu ukanda wetu huu zinafungwa kwa psychology. Mimi nimefuatilia ligi ya Afrika Kusini, angalia zile timu ndogo, unakuta kina Marumo sio anamfunga Piramidi,
Kina Stellenbosch wale wanaofunga
kina Amazulu sio anafunga timu za Waarabu. Kwani wanazifunga? Psychology yao.
iko sawa.
Yaani wao wanaamini hao jamaa sisi tunalingana nao. Lakini sisi tukija kwenye michuano kama hii huwa tunaamini jamaa tuwawezi. Hasa ukiamini huwawezi ndio sasa unakuja kupitia wakati mgumu. Mwisho wa siku sasa tunaona tunashindwa kwenda kuwabiti. Sasa Yanga wanapoenda kwenye hii michuano wanatakiwa kujiamini sana. Yanga wanatakiwa kuweka nguvu kubwa, yani wawekeze nguvu ya kutosha kwenye hii michuano. Saikolojia yao isiwaogope Al Ahly Sporting Club, isiwaogope AS FAR Rabat, yes, wala isiwaogope JS Kabylie.
AS FAR Rabat na JS Kabylie.
Yani iende kwenye hii michuano ikiamini mimi ni mshindi. Iende kwenye hii michuano wakiamini wanaweza kupambana, watavuna point na kwenda katika hatua inayofuata. Lakini kama wataingia kwenye hii michuano wakiwa na psychology ya kusema tushafungwa,
Sisi tumetokea huko Waarabu.
kaka, shughuli itakuwa imeishia hapo hapo.
Utakuwa hapo.
Yeah.
Ukosoaji umekuwa ni mwingi sana kwa upande wa performance ya Young Africans. So far wamefanya mabadiliko ya mwalimu na amecheza mechi moja tu ya ushindani dhidi ya KMC kwenye ligi kuu ya NBC. Pedro Goncalves, kwa namna ambavyo umemuanalyze kabla hajaja Yanga, wakati anainua timu ya taifa ya Angola na sasa hivi akiwa Young Africans, unaona kuna mwanga wote ambao unakwenda kuonekana pale?
Pedro ni mwalimu mzuri, lakini anaanza career yake ya kufundisha vilabu hapa Afrika. Nakumbuka Simba ameshawahi kufanya kitu kama hicho, Walimchukua Steven Van den Broek kutoka timu ya taifa ya Zambia, akaja kwenye timu yao akafanikiwa. Inawezekana kabisa kufanikiwa. Isipokuwa ni kumpa muda mwalimu. Yaani mimi siamini kama hata kama Yanga itafanya vibaya kimataifa basi watu waamini mwalimu hafai, no. Natoka pewe muda, wamuunge mkono kama ambavyo wanamuunga mkono Prince Dube, Yanga watafanikiwa kaka.
Sawa sawa.
Yani mpira wa miguu sio shortcut. Mimi mbinu za yule mwalimu kwenye mechi za kimataifa ni hasa AFCON akiwa anaifundisha Angola. Aisee, nilikuwa shabiki yake mkubwa sana.
Wakati wanacheza Afrika.
Walikuwa wanapiga mpira mkubwa sana kaka. Wanapiga mpira mkubwa mwingi, wanafanya vizuri dimbani. Wapinzani walikuwa wanaogopa kukutana nao. Yaani Angola walikuwa wanasumbua. Nakumbuka walitolewa na Nigeria kama sio walifungwa bao 1-0 ile mechi.
Yes, walitoka na
Nigeria waliwafunga kwa sababu ya aina ya kikosi walichonacho. Wachezaji wa Nigeria ni wakubwa. Yes,
wanaamua mechi.
wanajua tu bwana, hii mechi kwetu ni ngumu lakini tutashinda hivi. Lakini yote kwa yote kaka, hao jamaa yani yule kocha ni mzuri sana. Mimi naamini Yanga wapo kwenye njia sahihi kabisa.
Na watu wamekuwa pia wakidoubt kuhusiana na fitness level ya wachezaji wa Yanga. Kuna wapo ambao wanasema kwamba huenda mwalimu aliyepo ni kama Mokaila, wanasema kwamba ni kama wachezaji hawajaelewa vile kile ambacho anakifanya kwenye engo yake ya fitness. Wewe unaungana nao au wewe unasemaje?
Wewe labda nikuulize wewe, mchezaji gani wa Yanga yuko fiti?
Mashabiki wanasema
Mashabiki. Mimi nafikiri hizi ni kauli za kishabiki tu.
za kishabiki zaidi.
Isipokuwa wao wanataka wachezaji wa Yanga kuwafanya kama maroboti. Wanataka ile performance labda waliokuwa nayo misimu miwili iliyopita iendelee kuwepo hadi leo. Mpira unabadilika kaka. Kitu kingine hata wapinzani wanabadilika. Yeah. Kama mtu ulikuwa unamuonea unapokuja kukutana naye siku nyingine lazima atakuwa anabadilika tu.
Amejipanga.
Mimi naamini kwenye fitness level wachezaji wa Yanga wako sawa tu. Ila haya mambo mengine ni mpira tu. Umetokea kwenye mpira, ndio maana watu wanauheshimu mpira.
Sawa.
Haya mambo yanatokea. Ila sipokuwa kwa sababu sisi ligi yetu huku huwa tunataka Simba na Yanga washinde tu. Simba na Yanga washinde tu. Yani ni story kubwa, yeah.
Wakitoa sare
Lakini kwa wenzetu ambao wamepiga hatua, matimu makubwa, Madrid anakula 5, Liverpool anakula 3 bila safi, Liverpool anapigwa na Brentford, Liverpool anafungwa mechi 3 mfululizo na so story.
Jambo la kawaida.
Na usikii watu wakiongea.
Huku sare mbili,
Sare 2, kocha hafai.
TFF
TFF inatuonea. Unasikia mashabiki bwana. Maana utasikia watu fulani marefa hamna kitu, labda tuna maadui wengi.
marefa
Huo ndio mpira wa kipuzi ambao tumeutengeneza, ambao haustahili kuwepo kwenye taifa letu. Mpira ni mchezo wa wazi.
ndio
Kila mtu ana uwezo wa kushinda. Yeah, hii mbegu mbaya ambayo tunaipanda kuamini bwana Yanga tu anatakiwa ashinde ama Simba tu anatakiwa ashinde, ndio inasababisha tunafika huku. Yeah.
mpaka mwisho wa siku tukikutana na waliotuzidi tunaona pia kama
Wanatuonea. Yani kwa sababu sasa wewe umetoka kwenye ligi ambayo watu hawataki wewe ufungwe.
tumeshazoea. Unakataa ushindani,
Yani wewe ndo mwenye ligi yani. Yani watu wengine wote utaki wawe chini yako.
unataka wawe chini yako.
Haya, unaenda kukutana na FAR Rabat ambaye ligi yake kwa miaka 10 anaichukulia mabingwa tofauti. Anachukua Maghreb Fez ubingwa, anachukua Wydad ubingwa, anachukua Berkane, Al Ittihad Tenga, sijui Raja anachukua.
Berkane mara moja, Raja anachukua
Kuna timu nyingine tunaisahau hapo, yani nayo imechukua.
FUS Rabat,
FUS Rabat, yes, ilichukua miaka 2013 pa. Nayo amechukua. Sasa wewe unakuja kulinga, ukikutana naye huyo si atakupiga?
au unakutana na timu ambayo inashuka daraja kwenye ligi ya Afrika Kusini.
Ehe. Lakini ikikutana na wewe kwa sababu gani? Ligi yao hamna mambo mengi, hamna mipango ya nje ya uwanja, wao wanashindana. Sasa utofauti upo hivyo, wenzetu wanashindana.
Sawa sawa. Sisi tunataka Simba na Yanga washinde,
Sisi tunataka Simba na Yanga washinde. Yaani si ndio furaha yetu hiyo Tanzania. Simba na Yanga akitoa sare na Namungo wanasema na Namungo anakamia.
na Mungu anakamia refa hafai.
Refa hafai. Wakati mimi nakumbuka kuna katimu kalikuwa kanaitwa Wigan Uingereza, nakumbuka kipindi kile.
Wigan Athletic na Stoke City pia
Kale katimu na Stoke City, yes. 2011 12 Man City anachukua ubingwa. Man City aliachwa kama alama 9 hivi na United.
wa
Man United akacheza na kale katimu ka Wigan kakampiga 1-0.
Wigan kakutana na kina
Wolves Na no, Stoke City ya kina Shawcross akapigwa 2-2. Baada ya hapo mechi kabakia ngapi?
Gap limeisha.
Wanakutana wao kwa wao.
Man City akashinda.
Akashinda, wakawa pointi sawa. Magoli Man City bingwa. Umeona mpira huo? Lini ulisikia Manchester wanasema vile vitimu vimewakamia?
Na Wigan walifunga Man City kwenye fainali ya FA pia.
Si ndio mwaka ule ule.
Wakati wameshuka daraja.
Na ule mwaka pia kama unakumbuka Wigan licha kuwa alimkazia huyu Manchester kuchukua ubingwa, alimharibia na Man City pia.
Kwenye FA.
Kwenye ligi 1-1. Kwenye ligi 1-1 walitoka, unakumbuka kipindi kile.
Ikitokea kwetu
Anakamia.
Marefa hawafai.
Kale ka timu kalikuwa kanaweza kafungwa mechi 6-7. Kakikutana na Man City kanashika meno. Anakwambia ubingwa uchukui. Au 2018 19 kama sikosei pale Afrika Kusini, Mamelodi ilichukua ubingwa siku ya mwisho. Mamelodi ya kuongoza ligi kabisa kuanzia mwanzo, alichukua siku ya mwisho ubingwa. Wewe unafuatilia mpira wa Afrika Kusini.
Ilikuwa msimu wa 21 22.
Jamaa anaitwa Rodi Kambala.
Wanampenda sana.
Mashabiki wa Orlando wanamuita Rodi Kambala. Baroka FC waliifunga Mamelodi 1-0. Watu wakawa wanaamini Kaizer Chiefs bingwa. Umeona? Tena nyumbani, yani wamepiga nyumbani 1-0.
Kambala huyo huyo
Mechi inayofuata ya mwisho na Kaizer.
na Kaizer. Kambala huyo.
Kambala huyo kafunga goli.
Kaizer kakosa ubingwa.
Kaizer kazidiwa na Mamelodi pointi 1.
Moja.
Umeona? Ndio mpira ulivyo. Yule jamaa katrend Baroka hawapo ligi kuu saizi, lakini historia inaishi. Sisi huku Tanzania hatutaki timu hizo ziandike historia. Unajua mna kitu kizuri kama labda Simba au Yanga anataka ubingwa, anaenda kwa Prison Mbeya anapasuka.
Anaenda kwa Toto Africans.
Mwanza anapasuka. Kisha pasuka, afu huyu mwingine anasema bwana nilichukua ubingwa kwa sababu yule alimfunga. Hiyo ni historia nzuri sana. Ila sasa si Tanzania hatutaki kaka.
Sawa, kwa hiyo kwa upande wako MWAYOMBO unaamini kwamba hivyo ni vitu ambavyo vinatufanya sasa tukienda kimataifa ni kama tunashindwa kuvuka kile kigingi ambacho tumekuwa tukiishia miaka mingi.
Yes, kwa sababu ushindani wetu ni mdogo. Ushindani ndani ya ligi yetu ni mdogo. Yaani hizi timu zetu kubwa zinajiandaa sana kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Kwa hiyo zinazidogosha hizi timu zingine. Yaani wakikutana ile timu ishafungwa.
Sawa sawa.
Lakini Al Ahly anacheza Misri mechi 4 ashindi hata moja.
Sare tatu akapigwa moja.
Ikapigwa moja. Watu wanampigia mpira mwingi kina Cleopatra.
Wamepanda ligi kuu akina RSL Hadube.
Wanamtembezea moto vibaya mno, ashindi.
Sawa sawa.
Sasa zile ndo ligi, na ndio maana akienda kimataifa acheki na mtu.
Maji kama anakunywa maji.
Acheki na mtu kwa sababu test anayokutana nayo sio nyepesi kaka. Ya.
Sawa bwana, tuiangazie pia Simba chini ya kocha Dimitar Nikolaev Pantev. Pira matatu limeshakubali mechi zake ambazo ameiongoza Simba, ameshinda mechi zote. Mechi moja alitoa sare, lakini mechi nyingine ameshinda zote mbili. Kwa upande wako Simba unaiona wapi kwenye kundi lake, lakini pia kwenye ligi kiujumla?
Simba nafasi ya kufuzu wanayo kwenye ile kundi. Yes, ni kundi gumu. Watu wanaweza kachukulia poa Petro Atletico,
Hawaipigii mahesabu kabisa.
hawaipigi mahesabu, lakini Petro Atletico ni wana uzoefu tu kama Simba kwenye michuano. Na ukizungumzia Champions League, wao wameshafika mbali kuliko Simba.
Kabisa.
Wameshafika nusu kama unakumbuka, na walitolewa kwa hujuma za refa, mimi nakwambia.
Ndio.
Mechi ile ya Morocco kule 1-1, ya hapa kwao wakapigwa 3-1, lakini refa hakuwa upande wao.
Na Wydad
Walikula umeme, matukio mengi yakawa ajabu, wakapigwa chuma za offside, mechi kae imeisha.
imeisha
Lakini wale jamaa ni moja ya timu ambayo inatamani sana kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa. Kitu ambacho kinanivutia hii mechi yao wakikutana, timu ambayo inacheza mpira tofauti pale ni Esperance. Nafikiri ile hizi zingine karibia mpira wao unafanana.
kwenye kundi lao.
Yaani zote zinacheza attacking football kwa sababu Simba, Petro Atletico, Stade Malien, yes, yani ni timu ambazo zina enjoy kucheza mpira.
Simba na Stade Malien.
Yaani hakuna timu ambayo inapenda labda kukaa nyuma, si kutumia mbinu hii chafu. No. Hizi zote zina enjoy kucheza.
Sawa sawa.
Yes, kwa mimi Simba nawapa nafasi ya kufuzu. Tena naweza nikawapa nafasi wao Simba labda hata na Petro Atletico kama watachanga karata vizuri, kwa sababu mwisho wa siku Simba kipita, Petro Atletico kipita kwenye lile kundi, itakuwa ni sifa kubwa sana kwenye ukanda huu. Yes, wa kusini, yes, kusini mwa jangwa la Sahara.
Kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa maana hiyo unaitoa sasa Esperance ambayo tayari watu wameshaipa nafasi ya kwanza.
Wamwangushe tu Esperance. Simba ameshaikuwa kwenye kundi gumu, unakumbuka na nani?
Ahali.
No, achana na hilo. Ashakuwa na Wydad. Wydad alitoka banya kwenye lile kundi.
Alitoka ndio.
Wydad alitoka, Simba kaenda zake na ASEC.
Yes, Simba na Arsenal.
Simba na ASEC walipita. Sasa kama waliweza kumwangusha yule, hata huyu anaweza kumwangusha. Hii ni football. Yes, football kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Yeah. Japokuwa kwenye mizani Esperance Tangu 2015 atolewe na El Merreikh hatua ya awali, hajawahi kutoka tena hatua ya awali.
Ni Yeye ni finali nusu finali.
Yaani fainali nusu, robo ametolewa msimu uliopita. Lakini yeye ni fainali nusu. Yaani huko ni maisha yake.
Sawa sawa.
Ina maana huyu jamaa ana mbinu zote za kucheza Champions League.
Okay.
Ana uwezo wa kucheza Champions League kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo lazima Simba wajipange mwanangu.
Sababu ya uwanja, uwanja unaweza ukawa ni sababu mojawapo ya timu mojawapo kufanya vizuri au kufanya vibaya kwenye michuano hii kwenye CAF Champions League, maana wamepishana hawa wakubwa wawili.
Nimesikia mmoja anasema wakicheza Dar es Salaam wanahujumiwa, ngoja aende zake Zanzibar.
Ameenda sasa.
Ameenda Zanzibar. Tutaona kule. Unajua mpira wa miguu ucheze ukae sehemu ambayo unajisikia uko huru. Hasa wale si wana Yanga wanajisikia huru wakiwa Zanzibar.
Wameenda.
Kule hawatakuwa na kisingizio chochote kile.
Sawa sawa.
Sisi wa Tanzania tunawadai ushindi. Simba ukiwaambia leo waende Zanzibar, wanakuwa wanyonge, watalia, watatukana, watasema maneno mengi.
Watalia,
Sawa?
wanataka wabaki Lupaso.
Wanataka hapa pa Lupaso. Sisi tunawadai ushindi.
Wamebaki.
Yaani Simba wao kama bwana Lupaso, habari za Lupaso hawakuelewi hata kidogo. Yaani nini Mkapa?
Ukiwaambia muondoke hapa
Mpaka saa hizi mashabiki wa Simba wanaamini kwenda Zanzibar.
ni changamoto kwao.
Wao finali ndio maana walipoteza.
Wanaamini hivyo. Japo walikuwa hajatoka mabao mawili.
Na yani yes, na hiyo mentality hata kwenye akili za wachezaji ipo. Wachezaji wa Simba inapokuja issue ya Champions League wakiwa Dar es Salaam hapa dimba la Benjamin Mkapa, wanakuwa wakatili sana, wanapambana sana. Yaani ni kama imeshakuwa ni fortress upande wao, ni ngome Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunawadai ushindi tu, hatuhitaji sababu nyingine yoyote ile, zitakuwa hazina tija kaka.
Sawa sawa. Bana, huyo ni MWAYOMBO akiangazia hivyo kwa upande wa CAF Champions League, lakini kwa upande wa shirikisho bana, pia tuna watu wawili, Singida Black Stars pamoja na Azam FC. Nafasi zao unazionaje?
Singida Black Stars mimi alipofika tu pale inatosha.
Na ndio malengo yake ameshafikia.
100%. Yaani ameshaipa heshima nchi yetu,
Ndio.
yani saizi kazi yake atakuwa anajifunza tu hii michuano ipoje.
Sawa sawa.
Japokuwa anaweza kufanya maajabu, japokuwa kundi lake ni gumu.
Ndio.
Sababu kuna Stellenbosch pale ni wabishi, wana pesa, wana academy nzuri sana, wachezaji wao wengi wanaowatumia wamewatengeneza wenyewe.
Ndio.
Kuna Sile Belouizdad, yes, wana uzoefu mkubwa kwenye mpira wa Afrika.
CR Belouizdad.
Mechi itakuwa tough sana.
Sawa sawa.
Mechi zitakuwa tough, lakini kwenye football lolote inawezekana. Kitu cha kwanza wahakikishe wanaacha alama, yani alama 9 zinabaki nyumbani.
Wazipate. Sawa sawa.
Watafuzu kwenda katika hatua inayofuata.
Inayofuata.
Wapambane hilo, baba wapambanie hilo. Azam FC wapo kundi na Maniema Union, yes, Wydad Athletic Club na Nairobi City.
Yes, ya Congo. Yes, ya Kenya.
Yeah. Azam ana nafasi ya kufuzu. Kwa hili kundi lilivyo, hizi timu mbili nyingine wanaziweza sana, yani wanabata nazo fresh tu.
Ya Congo na ya Kenya.
Yeah, yani wanabata nazo fresh, hata wakitaka kuzifunga nje ndani wanaweza.
Sawa sawa.
Japokuwa Maniema ana uzoefu kuliko Azam kwenye hii michuano, ila napata jeuri kwa sababu kwenye benchi lao wana watu wengi wa Kongo.
Ikiwemo Ibenge.
Ibenge anaujua sana mpira wa Afrika, ana uzoefu mkubwa.
Sawa sawa.
Mimi naamini anawaongoza Azam kwenda mbali. Sio robo tu. Azam hata nusu atafika.
Kwa hiyo Azam inaweza kuwa ni surprise package kama ilivyokuwa kwa Kaizer Chiefs msimu ule ambao walifika mpaka finali.
Yeah, asilimia kubwa, yeah, kabisa kabisa.
Inawezekana. Okay.
Na najua wakipita hapa Azam dirisha dogo watafanya usajili, wataongeza wachezaji wengine wakubwa kwenye timu yao.
Sawa sawa.
Yani kivyovyote vile, kwa sababu watapiga mechi mbili, itasimama, tutavyorudi dirisha dogo.
Watasajili watu wengine.
Yani kwa sababu dirisha dogo si Disemba kwetu hapa. Ina maana mpaka mwezi wa kwanza tuna michuano tunaporudi, wao tayari wana wachezaji wengine wapya ambao wanaweza kawasogeza na kufika mbali zaidi.
Na kuna AFCON pia, kwa hiyo itasimama michuano.
Yeah. Zinapigwa mechi mbili mwezi huu Novemba.
Ndio.
Na nafikiri na mwanzoni mwa mwezi ujao ama mwezi huu mwishoni.
Kabla.
Yes. Baada ya hapo nani ligi zitasimama, tutaenda AFCON, tutarudi tena michuano, tutarudi tena mwakani mwezi wa kwanza. Ni nafasi, yani mimi nawapa nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Bwana huyo ni MWAYOMBO akimaliza hivyo, na amezungumza mengi kuhusiana na michuano ya Bingwa, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo umemsikia, wewe cha kufanya endelea kusalia nasi, endelea pia kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Utuambie ni kipi ambacho umekipata hapa. MWAYOMBO, maliza sasa na mashabiki wa Bwigane TV na watazamaji wetu.
Bana, Bwigane TV ni nyumbani, Bwigane TV ni bingwa lao. Mi nipo hapa sana yani.
Na wewe ni shabiki wa Liverpool,
Mi ni shabiki wa Liverpool mtiifu. Tunafungwa sana, tunalia sana.
lakini yana mwisho, yatapita.
Yana mwisho, yatapita.
Haya bwana, shukrani sana.
Poa.